Hii ni N&M Ndoa na Mahusiano. Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Tufahamu haya mambo makubwa kabisa sita ambayo yanaweza yakakufanya wewe kuweza kuwa mpenzi bora kwa mwenzio pindi ambapo umeanzisha mahusiano ama pindi ambapo uko katika mahusiano ama ndoa. Haya mambo sita yatakufanya wewe uweze kuwa mpenzi bora kwa mwenzio, lakini pia ni kitu ambacho kitawezesha penzi lenu kuweza kuwa zuri zaidi ama kuweza kuwa lenye afya zaidi. Kwa hiyo ni mambo ambayo kimsingi inatakiwa mtu uweze kuzingatia ili kuhakikisha mapenzi yenu yanaendelea kuwa hai, lakini pia yanaendelea kunoga na kuwa mazuri zaidi, kwa sababu ukimpata mtu ambaye umpendaye ama tunasema mkianzisha safari ya mahusiano yote na mkawa mnapendana kwa dhati, basi ni kitu ambacho kinaweza kikawa na majibu mazuri, lakini pia inaweza ikawafanya mkafika mbali zaidi. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza inatakiwa uweze kukiendeleza kile kitu ambacho umekianzisha toka mwanzo wa penzi lenu lilivyokuwa jipya. Wengi huwa wanakosea baada ya kumpata huyu mtu ambaye pengine alikuwa amependana naye au akaweza kukaa kwa muda fulani, anaanza kubadilisha utaratibu. Alikuwa sio mtu wa kukaripia, anaanza kuwa mtu wa kukaripia. Labda alikuwa sio mtu mkorofi, anaanza kuwa mkorofi, anaanza kuonyesha tabia ambazo sizo. Kile kitu ambacho umekianzisha toka awali inatakiwa uweze kukiendeleza, ambacho kilimfanya mpenzi wako akavutiwa na wewe, ama tunasema akapata mashiko ama akapata ile hamasa ya kuweza kuwa na wewe. Kwa hiyo kama ulianza vizuri, basi hakikisha mazuri hayo unayaendeleza mpaka mwisho. Usijaribu kuanzisha kitu ambacho huwezi kukiendeleza ama huwezi kukifanya mpaka mwisho. Mfano, labda mpenzi wako ulianza vizuri naye kwa kumpatia labda kila wakati unampa hela ya matumizi, ama labda kila wakati kuna vitu fulani ulikuwa unamfanyia vya kitofauti sana, na yeye akaona kwamba da, hapa nimepata mtu ambaye hakika sijawahi kupata sehemu nyingine mtu kama huyu. Inapotokea umekuja umekatisha vile vitu ama umeanza kubadilisha mfumo, atahisi ya kwamba pengine labda humpendi ama tayari umeshaanza kumchoka. Kwa hiyo inatakiwa kile kitu ambacho umekianzisha toka awali uweze kukiendeleza toka penzi lenu lilivyokuwa jipya. Na kama haitowezekana kuendeleza kile kitu ambacho ulikianzisha, basi ni vizuri usianzishe kitu chochote ambacho kinaweza kikamfanya mwenza wako aone ya kwamba pengine ulitumia njama hiyo kama kumtega, ingiza box. Na hii ni kwa pande zote, iwe ni mwanaume ama mwanamke. Kama kuna vitu ambavyo ulianza navyo, basi hakikisha unaviendeleza hivyo vitu katika mahusiano yenu. Kwa hiyo kama ulianza kwa kuwa mtu mcheshi, mtu mchangamfu, basi hakikisha unaendeleza hivyo vitu ili mahusiano yenu yaendelee kuwa mazuri zaidi. Lakini pia kitu cha pili, inatakiwa uweze kuonesha support ama kumsupport mwenzio katika hali ya kutimiza ndoto zake pasipo kuweza kutarajia labda malipo ya aina yoyote. Wengi huwa wanakosea, wanafikiri ya kwamba pengine wakiwasapoti wapenzi zao kuweza kutimiza ndoto zao ni kitu ambacho kinaweza kikawapotezea labda muda, kinaweza kikawafanya labda wakakwama na vitu kama hivyo, bali hapana. Kwa sababu pindi ambapo unaendelea kumsapoti mpenzi wako katika kile kitu ambacho anakifanya ili afikie malengo ama atimize ndoto ama aendelee kukifanya kwa ukubwa, hichi ni kitu ambacho pia kinazidi kuongeza upendo ama kinakuwa kinaonyesha kwamba unamjali mwenza wako ama unatamani na yeye aweze kufanikiwa katika kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu vya msingi sana kuweza kuzingatia. Ni jambo la kwanza kabisa, hakikisha mpenzi wako unamsupport aendelee kutimiza ndoto zake, aendelee kupiga hatua za mafanikio fulani, kwa sababu ulimpenda, na mtu ukishampenda ina maana uko tayari kuweza kuishi naye, na kama uko tayari kuweza kuishi naye ina maana pia umekubali kuweza kuona mazuri yake na baadhi ya mabaya yake, yani vyote kiujumla. Usiegemee upande wa mazuri tu ambayo unayapata, bali hata pale ambapo pengine anahitaji kufika sehemu fulani katika ndoto zake, basi usimkwamishe kwa namna moja ama nyingine, msapoti ili aweze kufika hadi mwisho na atimize malengo yake, kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri sana na ni kitu kikubwa, kinaonyesha kwamba una upendo kiasi gani, unajali kiasi gani. Na jambo hili lisiwe labda la muda tu, liwe ni endelevu kama mnahitaji kuweza kuwa na mafanikio makubwa katika penzi lenu ama katika mahusiano ambayo mnayo. Lakini pia jambo la tatu la kuweza kuzingatia zaidi, tambua muda sahihi wa kuweza kumpa nafasi mpenzi wako, pengine aweze kwenda out na marafiki zake, pengine aweze kwenda out kufanya mambo yake tofauti ambayo kimsingi anayapenda, yani vile vitu ambavyo anavipenda. Sio kila wakati unahitaji labda uwe naye, yani kuna wale wapenzi ambao ni ving'ang'anizi, kwa asilimia kubwa unakuta anatamani muda wote, yani masaa yote huyu mpenzi wake basi awe naye. Sasa hichi ni kitu ambacho huwa Kinasababisha mapenzi yanaanza kuboa, ama tunasema yanakuwa yanaleta hali fulani hivi ya kuboeka, kwa sababu utamfanya huyu mtu akuzoee kiasi cha kwamba mpaka itafikia hatua mnaanza kugombana kwa sababu ya ukaribu ambao umepitiliza ama kukaa sana kwa muda mrefu sehemu moja. Kikawaida inatakiwa akili ya mtu iweze kubadilika, hivyo inaweza ikabadilika kwa kwenda out, kwenda kuonana na watu tofauti tofauti, kwenda kufanya mambo ambayo unayapenda, kwenda katika mazingira fulani ya tofauti, sio mnakaa eneo moja kwa sababu ni wapenzi basi muda wote mnakuwa pamoja. Hii ndio maana asilimia kubwa wengi wao inatokea wanakuwa wakigombana mara kwa mara, kwa sababu asili ya mwanadamu jinsi ilivyo ni kwamba akikaa muda mrefu sana pengine na mtu aliyezoeana naye, kwa hiyo kuna matani ambayo pengine anaweza akazidi, ama kuna vitu fulani ambavyo vinaweza vikajitokeza vikasababisha utofauti. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kutambua muda mzuri wa kumpa nafasi mpenzi wako ili aweze kushiriki katika mambo mengine tofauti, afanye vitu vingine tofauti ambavyo vitamfanya akili yake iweze kuseto ama kutulia na kuwa active katika mambo mengine. Hii masuala ya kuwa mnakaa sehemu moja kwa muda mrefu kwa sababu ni wapenzi, au tunasema kuna wale ambao wanakuwa na wivu ambao umepitiliza, hii inakuwa ni changamoto kwa sababu itasababisha mapenzi hayo kuweza kuchokana mapema ama haraka. Lakini pia jambo lingine, inatakiwa usiwe mtu wa kusikiliza tu, bali fanyia kazi. Kama mpenzi wako anaomba jambo ama kama kuna kitu ameweza kusema, hata kama ni kwa utani tu, basi hakikisha hicho kitu unaweza kukitendea kazi, yani kifanyie kazi katika mazingira ya namna fulani. Inaweza ikawa yeye alisema kwa utani, lakini akute umemsurprise, akute umefanya hicho kitu hata kama yeye hajasisitiza tena na tena. Na pindi ambapo utaonyesha kwamba haufanyii kazi yale ambayo mpenzi wako anakuambia, ama hauzingatii vile vitu ambavyo pengine mpenzi wako anakuambia hata kama ni kiutani na nini, hii inakuwa ni ishara mbaya sana sana katika mapenzi. Hii inakuwa inaashiria pengine labda humpendi kwa dhati, ama pengine labda umeshaanza kumdharau, ama pengine umeshaanza kutoka nje ya mahusiano, kwa sababu tunaamini katika maelewano ndani ya mahusiano. Pindi ambapo maelewano yanakuwa hayapo, hii ni moja ya ishara kubwa ya kwamba pengine kuna vitu ambavyo viko nje ya boksi vinavyoendelea. Kwa hiyo inatakiwa uwe ni mtu wa kusikiliza na kufanyia kazi yale ambayo mpenzi wako anasema. Akikwambia sitaki kitu fulani, basi hakikisha hicho kitu haukifanyi kama kinakuwa kinamboa, ama kama kuna kitu fulani anapenda, basi fanya hicho ambacho anakipenda. Hii itakufanya uwe mpenzi bora kwake na itamfanya azidi kukumbuka kwa yale mazuri ambayo pengine utakuwa unamuonyesha kwa kipindi chote. Lakini pia usiwe ni mtu ambaye ni mwongeaji kupitiliza, bali inatakiwa vitendo viweze kufanyika. Kuna wapenzi ambao wanakosea sana, anajua kuahidi sana, yani ni mtu wa kuahidi, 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 kuahidi ya kwamba nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi. Sasa hichi ni kitu ambacho huwa kinafikia sehemu kinamchosha mpenzi wako, kwa sababu atakuona kama ni mzugaji, lakini pia atakuona kama ni mtu fulani muongo, ama ni mtu ambaye ni mwongeaji tu, lakini huwezi kufanyia kazi mambo. Kwa asilimia kubwa inatakiwa usiwe mwongeaji. Mfano, kama umempenda mtu, haitakiwi uweze kumuonyesha mazingira ya kumwambia tu nakupenda, basi ya mdomo, nakupenda, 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 bali na vitendo inatakiwa viwepo. Hebu muonyeshe kwa vitendo zaidi. Mfano kama vile unajua labda mpenzi wako kweli unampenda, hebu mfanyie vitu ambavyo vinaweza vikamwachia alama fulani katika maisha yake, mfano kumpa vizawadi vidogo vidogo, yani huongei sana, yanakuta tu umefanya kitu kwa ajili yake. Wengi huwa wanakosea, wanaahidi mambo ama tunasema wanakuwa wanatoa ahadi nyingi sana kwa wapenzi wao, alafu mwisho wa siku hazitimii. Nitakuoa, nitakuoa, nasubiri tarehe fulani ifike, nitafanya 1 2 3 kwa ajili yako na nini, alafu mwisho wa siku hivyo vitu havifanyiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinachosha sana, na asilimia kubwa mtu akisha kaa kwa muda mrefu anasubiri ufanye ama anakupatia muda ufanye, alafu havionekani, havifanyiki. Hichi ni kitu ambacho kitamchosha mpenzi wako mapema sana, na ataona wewe ni mzugaji, na anaweza akakupiga chini akaamua kwenda kwa wengine ambao wanaweza wakaonyesha kwa vitendo zaidi kuliko maneno ambayo unakuwa unayaongea. Lakini pia inatakiwa uweze kutoa umakini kwa mpenzi wako ambaye unampenda. Kama ni kweli umempenda mtu, kama ni kweli una nia ya kuishi na mtu, lakini pia umempenda kwa dhati kutoka moyoni, embu mpe umakini wako. Ule muda ambao pengine uko naye usiufanye ndio muda wa kufanya mambo yako ama kuwa busy na vitu vyako binafsi. Hebu muonyeshe ushirikiano fulani ya kwamba uko naye pamoja, uko naye sambamba. Kama kuna kitu anafanya basi hebu msapoti. Kama licha ya hivyo basi muonyeshe hata Ukaribu naye, yani sio unakaa labda una chat na simu, uko busy, labda unaangalia kompyuta ama unaangalia tu TV, haumzingatii yeye na yeye yuko hapo, yani unakuwa kama unamuona kama gogo fulani. Sasa hiki ni kitu ambacho huwa mara nyingi kinafikia hatua mpenzi wako anakuwa anaona kama vile tayari umeshaanza kuwa na mahusiano mengine, ama licha ya hivyo humpendi tena, ama umeshamchoka. Kwa hiyo atakuwa na mawazo mabaya dhidi yako, na asilimia kubwa mazingira ya ugomvi huwa yanaanzia hapa. Unakuta malumbano hayaishi hayakati kwa sababu ya baadhi ya tabia fulani ambazo zinakuwa zinaanza kuibuka baada ya mahusiano hayo kufika katika sehemu fulani ama engo fulani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuonyesha umakini wako katika hali ya kumpa vipaumbele tofauti. Embu muonyeshe kumjali, mzingatie, mtumie message ama mpigie simu pindi ambapo pengine anakuwa yuko mbali na wewe, pengine inaweza ikawa ni kikazi ama pengine ametingwa. Mtumie hata message ama muonyeshe kujali kwa namna moja ama nyingine, na hii sio iwe ya upande mmoja tu, iwe ni pande zote. Mfano mpenzi wako hajakutumia message, hajakupigia simu, pengine anaweza akawa na emergency. Kwa hiyo usipaniki, labda ikizidi zaidi ya siku moja, hapo ndio inaweza ikawa ni tatizo, lakini ikiwa ni ndani ya masaa 24 labda hajakujibu labda message uliyotuma, basi inatakiwa umpe muda kidogo, anaweza akajibu. Kama hatojibu labda siku kadhaa zikapita, basi utambue kwamba hapo kuna kasoro ama kuna tatizo, pengine yuko kwenye penzi lingine ama pengine yuko kwenye mahusiano mengine, kwa sababu mtu ambaye anakupenda lazima atakisha anakutafuta kwa njia yoyote, atatafuta namna yoyote ya kuhakikisha anakujulia hali, anawasiliana na wewe ama kukusalimia na vitu kama hivyo. Lakini kama hakupendi, basi utaona ukimya ambao umepitiliza. Kama ukikaa kimya, basi na yeye anaweza kukaa kimya hata mwezi mzima asikutafute. Kwa hiyo utambue tu hapo kuna kuwa na shida ama dosari katika hayo mahusiano. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuonyesha kujali, mjali mpenzi wako, mpatie muda wako, mpe vipaumbele ambavyo kimsingi vinaweza vikabalansi pande zote. Yaani si mwanamke si mwanaume, hakikisha vipaumbele vyenu basi mnapeana vinavyobalansi pande zote, sio upande mmoja vinazidi upande mmoja vinadorora. Hapa kunakuwa hakuna mapenzi, bali kunakuwa na ishara ya uchumaji ama ishara ya kutumiana. Kama umeokota kitu ama kama umejifunza jambo katika mada hii, ni vizuri ukaweza kukomenti hapo chini ili tuweze kujua una mawazo gani kuhusiana na mada hii. Hii ilikuwa ni N&M Ndoa na Mahusiano, na hii ni channel yako pendwa ya DMendTV. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika makala nyingine nzuri na safi itakayoelezea masuala ya mahusiano.